Kwa majina naitwa Albert Martini Kweka. Nimekuja sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji ya kila siku ya chakula cha nyumbani. Huwa mimi napendelea kumsaidia mke wangu kuja sokoni kwa asilimia kubwa. Nimekuja kununua bidhaa za hapa kwa ajili ya usafi uliopo hapa. Kwanza, muuzaji wa bidhaa za hapa anazipanga katika hali ya usafi, anazipanga juu. Sikupenda kwenda kununua bidhaa zinazopangwa chini kutokana na magonjwa. Bidhaa zinazopangwa chini huwa mara nyingi zinatafuta magonjwa nini. Kwa hiyo maana kapendelea kuja kununua kwa huyu mama na ni mteja wangu wa kila siku. Napenda sana kuja kununua hapa kutokana na upangaji wake wa bidhaa na katika hali ya usafi. Ndio kivutio halisi kilichonivutia kila siku kuja kununua bidhaa hapa. Kwa kweli sikuwa nafahamu lolote lile, kwa sababu nilikuja sokoni kama kawaida, sikujua kama leo ni siku ya chakula duniani. Lakini nimegundua kama ni siku muhimu sana, kwa sababu imenifanya mimi kujua nini umuhimu wa chakula na nini umuhimu wa afya yangu katika upatikanaji wa chakula, hasa chakula na matunda, mboga mboga na matunda. Ndio kitu hasa kilichonivutia. Kwanza ni maandalizi ya chakula. Na unapofanya maandalizi ya chakula, lazima chakula katika mlo kama mlo ni vizuri ukawa na matunda na mboga mboga. Uwe na mboga zaidi ya mboga aina mbili. Unapokuwa na mboga aina ya nyama, ukipata na mboga aina ya mchicha kidogo, ukipata na tunda kidogo, tayari unakamilika mlo kamili.